Tuanze ibada yetu takatifu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane Zaburi ile ya 57. Zaburi ile ya 57, na naomba tusome mistari yote pamoja kwa pamoja. E Mungu, moyo wangu uthabiti, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi. Amka utukufu wangu, amka kinanda na kinubi, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote, uwe utukufu wako. Amen. Sharika, naomba tukae. Niwape waimbaji nafasi ya kumsifu Mungu.
Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishi roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha wa dhambi. Dhambi zangu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ungamo hili likiwa ni la kweli, na ninyi mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza katika ibada hii ya kwanza ya kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia
Antifoni ya Zaburi kurasa wa 288. Tunaendelea na ile Zaburi ya siku ya ufufuko. Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwa wenye haki.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Siku ya Bwana ya nne baada ya Pasaka na ya siku inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waweza kuzitawala nia za waaminio kwa umoja. Wajalie watu wako kupenda ulioyaamuru na kutaka ulioyaahidi, ili katika dunia hii isiyo na raha mioyo yetu istarehe huko kwenye furaha ya kweli. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Shiriki neno la Mungu la pili kutoka Luka Mtakatifu sura ya pili mstari wa 12.
Kama tumefika tuseme amina. Neno la Mungu linasema, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika gogo la kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Tumshukuru Mungu.
215, wimbo wa namba 215. Tumsifu Bwana sote tumpenda. Bwana kumtolea sifa na shukrani, tumsifu Bwana. Na uzima aliyetupa yeye leo tena ametuamsha kwenye hali njema, tumsifu Bwana. Kitumia nguvu za maumbo, tukisikia na kusema sawa, hiyo baraka na huruma yake, tumsifu Bwana. Mchungaji mwema atupaye yote, twaomba utulinde hata leo, tuone wingi wa rehema yako, tumsifu Bwana. Kwa nguvu zako njia za kunyoka, tusikuache na rehema yako, tumsifu Bwana. Utufundishe kusikia neno
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Maadamu tunaishi, maadamu tuna uzima, tunapaswa kumsifu Mungu. Basi mbele yetu tuna watumishi wa Mungu, tuna mwinjilisti Abraham Mika ambaye ni mratibu wa misioni na uinjilisti usharikani ambaye ameungana pamoja nasi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Lakini pia tumepata neema ya kuwa na mkuu wetu wa jimbo, amepata neema ya kuwepo tena katika ibada hii. Mkuu, karibu sana. Amen. Niweke mambo machache. Wanawake wote wanaombwa kurudi ndani mara baada ya ibada hii. Wanawake wote tunaombwa kurudi ndani mara baada ya ibada hii. Lakini jambo la pili, familia ya Dorotea Zebedayo atamshukuru Mungu Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 5 kwa mema mengi Mungu aliyomtendea. Anaomba Wakristo wamsindikize madhabahuni anapotoa, atatoa ibada ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwashukuru Wakristo wote wanaoendelea kutoa shukrani za sadaka zao kwa ajili ya ujenzi, wanaoendelea kutoa kwa ajili ya mambo ya kiusharika. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wengi wanatoa kwa moyo wa kupenda, wengine wamejitoa. Niwashukuru pia mafundi, kwa kweli wanafanya kazi kama nyuki, yaani wakija wanafanya kwa furaha, kwa moyo wa kupenda, wana amani, lakini pia wanamfurahia Mungu. Kwa kweli tunawashukuru sana mafundi, tunazidi kuwaombea Mungu asiwaache, lakini pia kwa kujitoa kwa nguvu zenu Mungu awakumbuke. Lakini pia kuna mtu aliniambia hivi, mwinjilisti, unajua hali ni ngumu eh? Nikamwambia ndio najua. Akaleta sadaka yake, akaniambia kweli mwinjilisti, yaani hali ni ngumu. Mimi nafikiri labda mwinjilisti wewe hujui hali ilivyo ngumu. Lakini akatoa sadaka yake. Yaani alitoa kwa moyo wa kupenda, akaonyesha kwamba katikati ya hali ngumu, katikati ya ugumu, katikati ya kutafuta, kuparangana, kushika, mara inaponyoka unashika, mara unaona inateleza, lakini bado akaendelea kumtolea Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kwa kweli najua kwamba hali ni ngumu na mambo yanazidi yanaendelea kuwa yanavyokuwa, lakini katikati ya hiyo hali ngumu bado hakuna aliyerudi nyuma na kuacha kumtumikia Mungu. Kwa kweli nasikia furaha, nasikia amani. Tunaona wanayoweka kwenye akaunti, tunaona wanayoleta hapa ofisini, wanayekabidhi ofisini. Kweli Mungu awabariki. Kazi inaendelea na kazi bado inahitajika kuendelea. Nilikuwa nawaza jana na mzee wa kanisa, tukawa tunawaza, tunaona siku ni chache na kazi ni nyingi, lakini bado tukajipa moyo kwamba tunaweza katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unaamini kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwamba kweli anatuwezesha, atakuwa pamoja nasi hata tuacha katika jambo lolote. Tumeshapata uwiano wetu wa 1,500,000 kwa ajili ya kumbariki mkuu wetu wa jimbo tarehe 13 mwezi wa 6. Nilipoangalia mimi nilisema moyoni mwangu kwamba 1,500,000 ni kidogo sana kwetu sisi. Tukitoa tu kwa moyo wa kupenda na furaha tutafikisha hata milioni 2. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tunayo, si kwamba tunatoa ya ziada kwamba tumezidiwa, si kwamba tunatoa kwa sababu ipo nyingi haina mahali kazi ya kufanya. Tunajinyima, tunajitahidi, lakini kwa kusudi kazi ya Mungu iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaweka utaratibu tutapataje hizi fedha. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Niombe The Heart of Worship watuingize kwenye nyimbo, alafu tutakwenda kusikia neno la Mungu. Karibuni.
Uinuliwe Yesu, wewe Mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui. Katika miungu yote
Ni nani aliye kama wewe?
Mtakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa,
Unaweza kumshangilia Bwana kwa makofi yako. Haleluya.
Tunacheza namna hii.
Usifiwe Yesu, usifiwe Mfalme.
Usifiwe
Usifiwe Yesu, usifiwe Simba wa Yuda.
Yesu, usifiwe
Usifiwe Yesu, usifiwe Mfalme.
Usifiwe Yesu, usifiwe
Usifiwe Yesu, usifiwe Mfalme.
Usifiwe
I say, ale mfalume, ale mfalume, hakuna kama wewe. Ale mfalume, ale mfalume, ale mfalume, ale mfalume.
Tunacheza namna hii. Wote. Wakisema dose dose ni namna hii. Unacheza dose dose. Hebu nesa kidogo hapo. Cheza mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma. Wengine wanacheza kwenye mabaa, lakini sisi tunacheza kanisani. Unanesa namna hii. Hapo. Wapi mama? Papa tola twende.
Tunakusifu, tunasema yoyo, hakuna Mungu kama wewe. Tunakusifu dadi, tunaimba wote. Tunakusifu, tunaimba wote. Tena
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunapoenda kumwabudu Mungu, nyanyua mikono yako juu, funika macho yako wakati ukiendelea kutafakari uwepo wa Bwana. Nyanyua mikono yako juu, ishara ya kumheshimu Mungu, ya kusarenda mbele za Mungu. Funika macho yako unapoendelea kumtafakari Mungu. Tunaenda kumwambia nikufananishe na nini Bwana, kwa maana katikati ya maisha yetu hafananishwi.
Oh, na kumbe wewe haufananishwi. Hebu endelea kunyosha mikono. Na kumbe wewe haufananishwi na chochote. Oh, na kumbe wewe haufananishwi, haulinganishwi na chochote. Na kumbe wewe
Mwambie Bwana hafananishwi.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Na kitu kingine, Baba.
Haufananishwi Bwana na kitu kingine. Haufananishwi Bwana. Hakuna chochote tunachoweza kukufananisha nacho e Bwana. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa na chochote. Ni Mungu usiyefananishwa na chochote Bwana. Tukitafakari matendo yako makuu e Bwana, tukitazama jinsi ambavyo mkono wako Mungu umekuwa pamoja nasi, haukutupungukia wala hukutuacha tuangamie. Tunakushukuru Bwana kwa ulinzi wako. Tunakushukuru Bwana kwa nguvu ambazo umeachilia ndani yetu e Bwana. Maana hata kufika leo tarehe 2 mwezi wa 5 e Bwana, si kwa nguvu zetu Mungu, wala si kwa uwezo wetu Bwana, bali ni neema yako ya pekee Mungu. Nasi tunasema ya kwamba wewe ni Mungu usiyefananishwa.
Ya giza tuliyopita haukutuacha tupotee, bali neema yako imeendelea kutulinda, bali neema yako imetutunza e Bwana. Nasi tunalibariki jina lako, nasi tunakusifu e Bwana kwa uwezo wako, kwa matendo yako Bwana, kwa ukuu wako ambao Mungu umeuachilia katika maisha yetu. Tunasogea kwako Bwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako e Bwana, tukizidi kusema ya kwamba siku ya leo ni neema ya pekee Mungu ambayo umeiachilia kwetu, ambayo umeimimina katika maisha yetu e Bwana. Ni siku njema ya pekee iliyojaa baraka na neema, iliyojaa ulinzi e Bwana. Nasi tunakutukuza Mfalme, nasi tunakuinua Bwana, nasi tunaliadhimisha jina lako. Umetukuka Bwana. Tunaungana na makerubi, tunaungana na maserafi, tunaungana na wazee 24, tunaungana na wenye uhai wanne, tukisema Bwana unastahili kupokea utukufu. Tunasujudu mbele zako Jehova, tukisema peke yako unastahili heshima, peke yako unastahili utukufu, peke yako Bwana ni mtakatifu. Tunajiweka mikononi mwako Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliompa neema ya kuwepo katika ibada hii Bwana. Tumeamka wengi, lakini sio wote walio na sababu ya kuja nyumbani mwako. Lakini Bwana umemwezesha baba yule, umemwezesha na mama yule, umemwezesha na kijana yule Bwana kuja mahali hapa. Nami naomba Yesu usitupite, usimpite hata mmoja. Sema na kila roho iliyoko mahali hapa, jifunue katikati yetu e Bwana, jidhihirishe ndani ya maisha yetu, onekane e Bwana. Tumekuja nyumbani mwako, tunahitaji kukutana na wewe. Tumekuja nyumbani mwako e Bwana, tunahitaji kutua mizigo yetu. Tumekuja nyumbani mwako Bwana, tunahitaji kuyaachilia yale yote yanayotuzuia tusiendelee mbele, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu, nasi tunakusifu kwa uzuri wako, tunakusifu kwa matendo yako makuu, tunakusifu kwa uweza wako na nguvu zako ambazo umeendelea kuziachilia kwetu. Baba, pokea sifa. Baba, pokea heshima. Tunatulia miguuni pako e Baba, kama Mariamu alivyotulia miguuni pako akapokea yale uliyokusudia. Nasi tunakuja kwako, tunatulia miguuni pako Bwana, utuhudumie sawasawa na mapenzi yako, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo tanguru vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Zaburi ya 151, Zaburi ya 150 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Neno la Mungu ambalo tumepewa kusoma, kutafakari katika siku hii ya Cantate Domino ni kutoka Zaburi ya 150 mstari wa kwanza na wa sita. Zaburi ya 150 mstari wa kwanza na wa sita mpaka wa sita. Tusome katika jina la Yesu. Mungu katika patakatifu pake, Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Sifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Tuseme wote, tusome mstari ule wa 6. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Naomba tuketi. Wapendwa watumishi wa Mungu, wainjilisti, Mwinjilisti Sabina, Mwinjilisti Abraham, wapendwa wazee wa kanisa, viongozi wengine wa kanisa mlioko, watumishi wa Mungu, waimbaji wote na washarika, na wasalimu katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kushiriki nanyi ibada ya siku ya leo, siku ya Bwana ya 4 baada ya Pasaka, siku ambayo tunaitwa kumwimbia Bwana wimbo mpya, siku ambayo ibada zetu zimejaa na kutawaliwa na sifa kwa Mungu wetu, na baadaye mchana kule Loliondo vikundi vya kwaya, waimbaji binafsi na washarika wote watapata nafasi ya kuungana kumsifu Mungu kwa pamoja. Na mimi ninamrudishia sifa na heshima na utukufu wote huyu Mungu anayestahili. Bwana Yesu asifiwe. Niwaletee salamu toka Mheshimiwa Baba Askofu na viongozi wetu wa Diocese ambao tulikutana nao katika kikao cha halmashauri kuu ya diocese yetu kilichofanyika siku ya Ijumaa tarehe 30 mwezi huu wa 4 na mwaka huu wa 2021 katika hoteli yetu ya Arusha Corridor Springs Hotel. Kikao kile kilikuwa na mambo mengi ya kuazimia kwa manufaa ya dayosisi yetu, na wajumbe walifanya hivyo kwa niaba ya washarika wote wa dayosisi yetu ya Kaskazini Kati. Mheshimiwa Baba Askofu alitutuma salamu nyingi za upendo kwa washarika wote, anawasalimu katika jina la Bwana. Vile vile niwaletee salamu za upendo kutoka kusanyiko la washarika wa Oldonyo Lengai kanda ya Masusu waliokusanyika kuanzia siku ya Jumatano mpaka wanahitimisha leo siku ya Jumapili, wakiwepo mahali pamoja wakijifunza neno la Mungu asubuhi, mchana, usiku, wakila na kunywa pamoja, wakiimba pamoja. Nilipata nafasi ya kuwasalimu siku ya Alhamisi, na jana wakati ninarudi nilipitia hapo nikapata nafasi ya kuwa nao mchungaji wa injilisti wa kanda ya Masusu, mahali ambapo panatarajiwa hivi punde pawe usharika. Wanajiandaa na waliweka mbele yangu, lakini tuliwaambia wachukue taratibu zinazohusika ili kuomba kuwa usharika unaofanya mazoezi, na tukithibitisha ya kwamba wana uwezo wa kujiendesha, tutapeleka katika vyombo husika ili wapewe kuanzia asubuhi na kujifunza na kuimba na kuomba. Nataka nikwambie wale watu hali yao ya kiroho haitakuwa kama huko nyuma. Kuna kitu Mungu ataweka ndani yao, kitu kipya katika siku zote hizo ambazo Watakuwa wamekusanyika mahali pale. Nataka niseme ndugu zangu, niliguswa na nalisema hili na ninauona moyo huu hapa Wasso wa namna ambavyo mnaitikia kwa pamoja kwenye shughuli zenu, kwenye makusanyiko yenu. Ninaiona roho ile ya kule Masusu ipo hapa, na mimi ninawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho niwapongeze kwa kazi ambazo zinaendelea hapa. Nimeona kule kwenye choo kazi inakwenda vizuri, na mahali pengine ninaona kazi inafanyika vizuri. Na lile ombi la mwinjilisti siku ya Jumapili kwa ajili ya kuangalia kuyaweka mazingira yetu katika hali ya usafi, ninaona kwamba kazi imefanyika vizuri, na mimi naomba niwashukuru washarika wote kwa namna ambavyo mmeitikia, mmefanya, na mazingira yanaonyesha kwamba yamefanyiwa kazi. Mmewekewa ombi la siku ya Jumatatu na Jumanne na mzee wa kanisa, na mimi niwaombe, hata usiposubiri, ukifika pale kama unaamua kuchota ule mchanga na kuweka kwenye vyombo, ukaamua kujaza chumba kimoja ukaondoka, akaja na mwingine, nataka niwaambie ile kazi wala haipo, kwa sababu Mungu ametupa nguvu, ametupa nafasi pia ya kumtumikia kwa nguvu na vipawa na karama ambazo Mungu ametupa katika maisha yetu. Naomba sana hilo jambo mliweke mioyoni mwenu siku ya Jumatatu na Jumanne ili muweze kufanya kazi hiyo, na siku ile ya Jumatano kwa ajili ya kazi ya mafundi watakaokuja, tuwape joto ili waweze kufanya kazi hiyo pamoja nasi. Na siku ya Jumatano patakuwa na maombi jioni, na niwaombe washarika wengi mtakaopata nafasi, nitakuwepo na wainjilisti hawa, tukiwa pamoja tutajifunza neno la Mungu na kuomba pamoja. Na nasema haya kwa sababu msifikiri sisi tunapofanya vitu vizuri kwa ajili ya Mungu wetu huyu kwamba adui na yeye anatulia, ananyamaza kimya. Yeye hafurahi hata kidogo kwa yale tunayoyafanya hapa, na yeye ana mipango, ana mikakati ya kutukwamisha, ya kuturudisha nyuma, ya kutokutusaidia tuweze kusonga mbele. Lakini tumeambiwa tumpinge naye atakimbia. Tunahitaji kukaa na kuomba mahali hapa kwa ajili ya kazi nzuri za utukufu wa Mungu wetu zinazofanyika mahali hapa. Nataka niwaambie, msifikiri shetani anafurahia. Nataka nikwambie anao mawakala waharibifu tu wanaoweza kuharibu kazi ya Mungu ikaharibika tu, isisonge mbele tu, ili yeye abaki akicheka na kufurahi na sisi tukiumia. Lakini Mungu ametupa mamlaka na tunahitaji kuyatumia mamlaka hayo katika kipindi hichi ambacho tunaendelea na kazi zetu, ili tumuite Mungu wetu ahusike na kila eneo ambalo tunalifanyia kazi, ili Mungu apate sifa na utukufu kwa ajili ya kazi ya mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, naomba niwaalike na tutajifunza mambo kadhaa katika ibada hiyo kwa ajili ya maandalizi ya ibada yetu ya tarehe 13 mwezi wa 6. Yako mambo tulizungumza hapa, tutajifunza polepole, maana tumepata nafasi ya kuwa pamoja. Naomba niwaalike sana. Tunatamani kipindi hichi pamoja na kufanya kazi, lakini tuwe na muda wa kumwomba Mungu. Hata wale wanaoweza kufunga wafanye hivyo kwa ajili ya kazi tunazozifanya, ili Mungu wetu apate utukufu unaomstahili. Bwana asifiwe. Hatuhitaji kukwazika, hatuhitaji kuumia, hatuhitaji kurudi nyuma, tunahitaji kusonga mbele ili kukamilisha kazi zetu ambazo tumemwomba Mungu tuzifanye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe sana, na tunaamini kuna mambo tutaendelea kuyafanya hapa. Lazima tulisimamishe jina la Mungu wetu mahali hapa kwa maombi, ili kazi zetu ziweze kufanikiwa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba niwaalike ili tuweze kutafakari ujumbe wa neno la Mungu katika siku hii ya Cantate Domino, maana yake mwimbieni Bwana wimbo mpya. Nilipoisoma Zaburi hii ya mwisho kabisa katika kitabu cha Zaburi, tunauona mwaliko wa watu kumsifu Mungu. Mwimba Zaburi anawaalika watu wamsifu Mungu, na anaanza pale mwanzoni kabisa, anasema haleluya, maana yake msifuni Mungu.
Na kule mwishoni anamaliza kwa haleluya, maana yake msifuni Mungu. Anawaalika wasikilizaji wake wamsifu Mungu. Na hapa anasema kila aliye na pumzi, kila aliye na pumzi, kila aliye hai, kila aliye hai anaalikwa hapa kumsifu Mungu. Na hapa hataji kwamba ni watoto tu, hataji ni watu wazima, hataji ni vijana, anasema watu wote wanaitwa kumsifu Mungu. Na katika Biblia ukisoma anasema tumsifu Mungu kwa kumpigia makofi. Anasema tumsifu Mungu kwa kucheza. Anasema tumsifu Mungu hata kwa kurukaruka, kwa sababu huyu Mungu tunayemsifu ni Mungu juu ya miungu yote, ni Bwana juu ya mabwana yote, na ndio maana anatualika tumsifu Mungu na watu wote hapa. Na nilikuwa naangalia wakati vijana wanatuongoza hapa kwa sifa, nilikuwa naona watu wengine wanapata shida. Mtu wa Mungu usipate shida. Huyu Mungu ndiye aliyekupa cheo, ndiye aliyekupa afya, ndiye aliyekupa uzima, ndiye aliyekupa mali, ndiye aliyekupa mke, ndiye aliyekupa watoto. Tunaitwa kumsifu Mungu kwa kucheza, kwa kurukaruka, kwa sababu huyu Mungu amefanya mambo makubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitwa kumsifu. Pigie makofi, ruka ruka mbele zake, ruka ruka mbele zake. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu juu ya miungu yote, na huyu ndiye ambaye tunaitwa kumsifu. Tunaalikwa hapa kumsifu Mungu. Na Zaburi inasema tumsifu Mungu katika patakatifu pake, mahali palipotengwa, mahali pa heshima, mahali ambako pamekaa, ambako Mungu wetu yupo mahali pale. Tunaitwa kumsifu Mungu katika patakatifu pake, mahali palipotengwa, mahali ambako Mungu wetu yupo, mahali pa heshima. Tunapaswa kumsifu Mungu. Na leo tunaweza kusema mahali palipotengwa ili tukusanyike kumsifu Mungu ni katika kanisa, mahali hapa. Na ndio maana ninakualika umsifu Mungu mahali hapa, maana pametengwa kwa ajili yetu ili tukusanyike kumsifu Mungu huyu ambaye ni Mungu juu ya miungu yote. Na katika Agano la Kale tunaambiwa Mungu amefanya mioyo yetu kuwa hekalu lake. Kwa hiyo tunampa tukuzo huyu Mungu wetu, tukuzo la mioyo yetu. Tunampa tukuzo la mioyo yetu huyu Mungu wetu. Na ndio maana tunaweza kumsifu Mungu. Sasa tunavuka hata mipaka ya kumsifu mahali palipotengwa. Tunaweza kwenda mbali, hata tukiwa njiani, hata tukiwa kazini, hata tukiwa barabarani, hata tukiwa chumbani, hata tukiwa bafuni tunaoga. Na ndio maana unaona watu wanamsifu Mungu, kwa sababu Mungu ameifanya mioyo yetu kuwa hekalu lake, kuwa mahali pake anapokaa, ili tumpe yeye tukuzo la mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikuwa natafakari, watu wakiwa bafuni wanapenda sana kuimba. Sijui kama umewahi kugundua. Watu wakiwa wanaoga wanapenda sana kuimba, sijui. Hebu fanya utafiti. Nilikuwa najiuliza, sijui wanaogopa maji kwa sababu ni ya moto, ya baridi, ama sijui ni nini kinachowasukuma, lakini watu wengi hata wakiwa bafuni wanaimba, hata wakiwa wanatembea wanaimba, hata mwingine akiwa safarini anaimba tu. Nataka niseme mioyo yetu imwimbie Bwana. Tumuinue Bwana katika mioyo yetu, tumsifu Bwana. Ndimi zetu, vinywa vyetu vimsifu Bwana mahali popote. Nataka nikwambie, ukimsifu anashuka. Akishuka hakai kimya, anakuhudumia. Anakuhudumia, hatulii kimya. Kama ulikuwa na hofu, anaweka matumaini. Kama ulikuwa na mashaka, anaondoa mashaka. Kama ulikuwa na shida, anaondoa shida. Kama ulikuwa na huzuni, yule mwimbaji akasema, Bwana Yesu yuko wapi mpenzi wa kinji kwenda nitamwona.
Kwenye changamoto, ukimsifu Mungu, Mungu wetu anashuka, anakuvusha hapo ulipo. Leo mnamjua Paulo na Sila walipokuwa kwenye changamoto kule gerezani, mahali pa chungu kabisa, mahali pa mateso, lakini waligundua iko siri ya kuwavusha mahali hapo na kuwachomoa mahali walipo. Walianza kumsifu Mungu usiku wa manane, hawakutulia, hawakunyamaza kimya, walimshusha Mungu kwa sifa na Mungu akashuka, akawafungua, akawachomoa mahali walipo, akawatoa katika hiyo changamoto, akawavusha mahali walipokuwa, wakachomoka. Mungu anaweza kukuchomoa mahali ulipo. Wewe mshushe kwa njia ya sifa, atashuka na kukuhudumia katika jina la Yesu. Unapopita kwenye majaribu, unapopita kwenye changamoto, unapoona magumu, unapoona giza mbele, Mungu wetu ni nuru, anatuvusha mahali hapo, anatupitisha, maana yeye ni mshindi. Nataka nikwambie, wakati mwingine endesha gari, wewe msifu Mungu tu. Ukiona kuna changamoto, sifu Mungu tu. Nataka nikwambie, Mungu wetu anashuka, yuko tayari kutuhudumia. Anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Nataka niseme mshushe Mungu kwa sifa, imba. Na mimi nilikuwa na tafakari, nasema magari yetu ya msifu Mungu, magari yetu ya msifu Mungu, nyumbani mwetu, nyumba zetu zimsifu Mungu, na hata kwenye biashara zetu Mungu asifiwe mahali pale. Mungu ashushwe kwa njia ya nyimbo za sifa mahali pale penye biashara. Wewe unataka Mungu ashuke akuhudumie wakati unapiga vitu vingine? Mshushe Mungu kwa nyimbo za sifa. Nataka nikuambie, atahudumu dukani, atahudumu kwenye gari lako, atahudumu nyumbani mwako. Nataka niseme uwepo wake utatanda mahali pale na utaziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapi tumsifu Mungu? Mioyo yetu tunapokuwa hekaluni, mahali kama hapa, tumsifu Mungu wetu. Nataka nikwambie, hata ukijisikia yani kujiachia kwa Mungu, ajiachie, maana unapojiachia na Mungu anajiachia kwako. Nataka nikwambie, utajiona sio yule uliyekuja na huzuni, sio yule uliyekuja na hofu, sio yule uliyekuja na mashaka na maswali mengi. Mungu atakupa majibu. Na ndio maana tunapokuwa kwenye kusifu, wakati mwingine wengine wanafunguliwa, wagonjwa wanaponywa kwenye sifa, wanafunguliwa vifungo walivyokuwa wamefungwa na adui, wanawekwa huru. Nataka nikwambie, wakati wa kumsifu Mungu, jiachie na Mungu atajiachia kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Kwa nini tumsifu Mungu? Hivi kuna sababu zozote? Zaburi hii inatoa majibu. Inasema Mungu wetu tumsifu kwa sababu ya matendo yake. Matendo yake makuu anayoyatenda. Kwanza ametupa uhai, ametupa uzima. Ndio maana hauko hospitalini, ndio maana hauko kitandani, umekuja hapa, ametupa uzima. Lakini Mungu ametupa fursa ya kuja kumwabudu katika ibada ya leo, ibada ambayo ni maalum kwa ajili ya kumsifu Mungu. Nataka nikwambie, hii ni neema ya pekee Mungu amekupa fursa ya kuja kumwabudu. Unapaswa kumsifu Mungu. Lakini jambo la pili, huyu Mungu amekufanya wewe kuwa mtoto wake. Kama tunamsifu Mungu patakatifu, maana yake na sisi ametutenga. Ametutenga, akatuleta patakatifu pake, akatupa nafasi ya kukaa huko na kumsifu Mungu. Kwangu mimi naiona ni fursa ya pekee. Mungu ametutenga, ametuleta patakatifu pake, alafu anatupa nafasi ya kumsifu yeye. Nataka nikwambie, msifu Mungu wako. Mwangalie yeye unayemsifu, msikilize yeye unayemsifu, mtii yeye unayemsifu, maana kwa kufanya hivyo yako mambo ambayo ataendelea kuyafanya katika maisha yako.
Lakini tunamsifu pia Mungu kwa sababu ya ukuu wake. Huyu Mungu wetu ni mkuu, ni juu ya miungu yote, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Na ndio maana tunakwenda kumsifu kwa sababu ya ukuu, uweza, mamlaka aliyo nayo. Ndugu zangu, jinsi alivyo inatusukuma sisi kuachilia sifa kwa Mungu wetu. Na ndio maana yule mwimbaji anasema jinsi wewe ulivyo mkuu. Anamsifu kwa namna Mungu alivyo. Mungu alivyo mkuu, anaachilia sifa kwake. Nataka niseme, wako watu wanaosifia watu, wako watu wanaosifia kabila lao, wako watu wanaosifia hata watu wengine. Lakini ndugu zangu, tunapaswa kumsifu Mungu peke yake. Huyu ambaye nimesema ametupa uhai, ametupa uzima, ametupa pumzi, na kwa kweli anaendelea kututunza katika maisha yetu yote. Tunapaswa kumsifu. Tumsifu namna gani? Na hapa anaanza kwa baragumu. Unajua baragumu kazi yake ilikuwa ni kuwaita watu kwa matukio mbalimbali. Inapigwa kuwaita watu kwa matukio. Na wakati mwingine hata matukio ya vita watu wanaitwa kwa kutumia baragumu. Alafu unaona hapa baragumu ikishapigwa, alafu vinakuja vile vyombo vingine vyote vinaorodheshwa hapa. Ikishapigwa baragumu hapa, kinanda kinatokea, kinubi kinatokea, matari yanatokea, zeze linatokea, filimbi inatokea, matoazi. Nataka niseme vinakuja vitu vyote hivi, na nataka nikwambie hata wewe usipomsifu, wewe angalia vitu vyote hivi vinaitwa, vinapigiwa baragumu, vije vikusanyike vimsifu Mungu. Na nataka niseme wanamsifu Mungu huyu ambaye nimesema ametenda makuu katika maisha yetu. Na kama vitu hivi vinamsifu Mungu, maana yake kuna watu wanaovipiga hivi vitu. Kwa hiyo na maana kuna watu mbalimbali wanakusanyika ambao wanapiga matoazi, ambao wanapiga filimbi, na wao wanaunganika, watu tofauti tofauti wanaungana pamoja kumsifu Mungu kwa kutumia vyombo hivi ambavyo wanavipiga. Kwa hiyo zaidi tu ya vyombo, lakini Mungu anao utajiri wa watu, watu ambao ndani yao wamewekewa karama, wamewekewa vipawa. Kuna mtu anapiga filimbi, kuna mtu anapiga kinanda, kuna mtu anapiga zeze. Hawa wanakusanyika pamoja. Na mimi naliona kusanyiko lingine la watu wenye vipawa. Kumbe liko kusanyiko la watu wenye vipawa wakitumia vipawa walivyopewa, na kwa kupitia vipawa walivyopewa iko baraka ambayo Mungu ataachilia kwao. Nataka nikwambie wewe, nyenyekea tu. Mungu akiweka kitu kwako ana sababu ya kuweka. Unaweza ukakipuuza ukakiona kidogo, lakini Mungu akiwekeza maana yake ana kusudi. Nilikuwa najiuliza habari ya Yusufu. Unajua habari ya kutafsiri ndoto unaweza kufikiri ni kitu kidogo tu. Unaweza ukawaza ukafikiri ni kitu kidogo tu, lakini ndicho kilichomchomoa kwenye gereza, ndicho kilichomtoa kwenye mateso, ndicho kilichompa heshima ya kupata hata cheo na kuwa mtu wa maana na kuwa mtu wa kuwasaidia ndugu yake kwa kupitia hicho. Hata wewe hicho ambacho Mungu amekupa, wewe nyenyekea nacho, wewe nyenyekea tu, Mungu atafanya makubwa kupitia hicho ambacho amekupa. Nyenyekea tu, maana unajua tatizo kubwa, tukipewa tunainuka, tukipewa tunajisifu. Hatumsifu Mungu, tunajisifu sisi. Tukipewa tuna kiburi. Nataka nikwambie, ukinyenyekea, kwa kawaida mtu akinyenyekea Mungu anamuinua, Mungu anampandisha kwa kile alicho nacho. Nataka nikwambie, kama Mungu amewekeza, wewe nyenyekea, utashangaa hata wale waliokuelekeza siku moja utakuwa mwalimu wao. Kwa nini? Kwa sababu katika unyenyekevu ndipo tunapofundishwa, ndipo tunapoelekezwa, na sisi tunanyenyekea kuelekeza, tunanyenyekea kufundishwa, tunanyenyekea kufanya, na ndipo Mungu anapotupandisha. Maana yeye anaweza akaweka kiburi, hafanyi, hafundishwi, kwa hiyo haongezeki, hakui. Lakini yule anayenyenyekea, Mungu anaendelea Niseme, hata kama umeanza sasa, nyenyekea tu. Iko siku moja utakuwa mtu wa baraka mahali ulipo. Wanakuona leo hivi hawajui. Wekeza kwa Mungu, nyenyekea kwa Mungu, msikilize Mungu, uwe mnyenyekevu. Mungu atafanya makubwa kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini vipawa vingi vimekuwa havina baraka? Kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutokutii. Yaani kuna mtu unajua anaweza akatumia kipawa chake, hasemi chochote, mpaka ninyi wenyewe mnapata shida, kwa sababu ananyenyekea wala hasemi chochote, na ninyi mnaona namna gani ya kumuinua huyo mtu ambaye ni mnyenyekevu. Nataka niseme watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari kwa vipawa na karama mlizo nazo, na Mungu atawainua kwa wakati wake. Nataka niseme nyenyekea tu, Mungu atakufikisha. Unajua kila mtu ana mahali pake Mungu amemkusudia. Kuna mahali Mungu amekukusudia kukupeleka. Nyie mafundi, Mungu amewakusudia kuna mahali. Ukimaliza hii kazi, kuna kitu Mungu anataka kuwafanyia. Wewe fanya kwa uaminifu, kwa unyenyekevu. Alafu siku moja utakuja kushuhudia kwenye hili kanisa kitu ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako. Utafanana na yule ambaye hajawahi kufanya kabisa. Hivi kwa kawaida Mungu akikupa kipawa, umewahi kukitumia kipawa chako kwa ajili ya Mungu huyu ambaye amekupa? Nani amsifu Mungu? Mwenye pumzi, kila mwenye pumzi. Lakini hapa anataja vitu. Anataja miti, mstari wa 3, anataja wanyama, ndege. Na Mungu wetu ni wa ajabu sana. Ndio maana aliwaambia msipoimba ninyi, Mungu atainua mawe yataimba. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati kiburi kinaamka, mtu anaacha nafasi yake. Sikiliza ndugu, simama. Hata kama unaona kuna changamoto kwenye huduma unayofanya, simama, mwambie huyu aliyekuita, yeye atafanya njia hapo ambako wewe unaona hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme usipoimba, Mungu anaweza kainua chochote hapa. Sasa mimi nasema kumbe kama jiwe linaweza kuinuliwa likaimba, kwa nini mimi nisinyenyekee? Kwa nini mimi nisishuke? Kwa nini mimi nisiwe mtii? Nimsifu Mungu. Na nataka niwaambie watu wengi, hata ukimwona anaanza kama hana unyenyekevu, wala hafiki hata getini, anaishia hapo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuna unyenyekevu wa Mungu. Nataka nikwambie, nyenyekea. Alafu hicho Mungu alichokupa, Mungu atakifanya kuwa kitu kikubwa, alafu kitakuwa cha baraka pia kwako na kwa uzao wako na kwa kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ndugu zangu, hasa ninyi mnaopiga vyombo, hasa ninyi mnaotangulia kuimba kwa wengine, au wanaoimbaga wengi hawanaga shida, wale wanaowatangulia wengine kuimba, Mungu akikupa hiyo nyenyekea, utanyanyuliwa hapa. Kuna binti mmoja alikuwa anaimba vizuri kule Babati, si Magugu, wakamnyanyua, wamemkimbiza huko. Kila anayemuona anataka aende kwenye kanisa lake, kila anayemuona anataka kumvuta. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaonekana ndani yake. Wanaona huyu hafai kukaa Magugu, huyu hafai kuvaa Babati. Sijui sasa hivi yuko Arusha, nadhani yuko Arusha somewhere. Nilikuwa nashirikishwa na mkuu wa jimbo la Arusha Magharibi, Mchungaji Mali. Nataka niseme ukinyenyekea, daktari, Mungu atakupeleka mbali. Na hata hivyo umefika mbali na unaenda mbali. Ishi kubwa ni unyenyekevu. Nyenyekea tu. Nataka niseme Mungu wetu ni mwaminifu, atatuinua kwa wakati wake. Ndugu zangu, tumepewa nafasi ya kumsifu Mungu. Leo jioni tunawaalika wote tuungane pamoja kumsifu Mungu huyu ambaye maisha yetu, vipawa vyetu vimetoka kwake, uhai wetu uko mikononi mwake.
Tuungane pamoja tumsifu Mungu na tutaziona baraka za Mungu katika maisha yetu yote. Amen. Sasa nilikuwa natamani tuombe kwa ajili ya vipawa vyetu vifanyike kuwa baraka kwetu sisi mahali tunapohudumu. Kwa Mungu ananisemesha tu kwamba hivi vipawa ni kitu cha thamani, lakini shetani anaweza kukigeuza kisiwe kwa kusudi la Mungu wetu aliye hai. Taomba Mwinjilisti Abrahamu ataomba kwa ajili ya watu wote, lakini pia ataomba kwa sababu ya kazi zilizoko hapa zinazoendelea, kazi ambazo tunatamani hata kama muda unazidi kuwa mdogo, lakini Mungu ana uwezo wa kutufanya tarehe 13 tumshangilie, tumsifu baada ya kuona zile kazi ambazo tumezifanya. Nataka niendelee kuwashukuru sana. Ninajua mngekaa tu mle mje na wageni wenu kwa sababu ya kazi hizi ambazo zinafanyika hapa na askofu afungue. Lakini mkuu wa jimbo naye amekuja juu ya hilo na yeye anakuwepo mahali hapa. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Mkifanya hayo na mimi mtakuwa pia mmeniinua katika jambo hilo ambalo liko mbele. Mungu awabariki na watakia baraka za Mungu, na Mungu awabariki kuingia kwenu na hata mtakapotoka tangu sasa na hata milele. Amen. Naomba tusimame.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Na wanafunzi wa kidato cha sita wanaingia kwenye mitihani.
Haleluya.
Hebu niwaombe waje hapa. Tutaomba alafu tutatoa sadaka na baadaye Mwinjilisti Sabina atatuongoza kufunga ibada. Lakini nataka niseme Mwinjilisti Sabina atatangulia alafu Mwinjilisti Abrahamu atamaliza. Nataka kusema hebu achilia moyo wako. Achilia, fungua moyo wako. Inaonekana liko jambo ambalo inawezekana linakuumiza, linakutesa, linakusumbua. Wanafunzi wa kidato cha sita mkaribia hapa mbele. Wanafunzi wa kidato cha sita. Asante. Na kama kuna mtu mwenye mtoto wake wa kidato cha sita, unaweza ukaja mbele kusimama badala yake. Asante mama. Asante mheshimiwa. Asante sana. Hebu jiachie. Tunapoomba tunataka kumwambia Mungu wetu kitu kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kazi, hata kwa ajili yetu sisi ambao tuko katika ibada hii.
Nyosha mikono yako juu tunapoenda kumwabudu Mungu. Nyosha mikono yako juu kwa ishara ya unyenyekevu. Yes, yes Lord. Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima
Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaendelea kusogea kwako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako e Bwana. Ninanyenyekea mbele ya madhabahu yako katika kusanyiko hili Mungu. Ninaendelea kukupa nafasi na heshima kwa sababu wewe ndiye Bwana. Hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu isipokuwa wewe.
Wewe ndiye Mungu uliyesema ni Mungu mtakatifu. Uketie e Bwana katika kiti chako cha enzi, na sifa zako ziko mahali hapo Mungu. Wewe ndiye uliyetuambia e Bwana, e Mungu tukusifu tukuinue. Wewe ndiye Mungu uliyesema tukuinulie heshima na utukufu.
Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, nanyenyekea mbele ya madhabahu yako, nanyenyekea e Bwana, maana tuko mahali ambapo panastahili tukuinue, tuko mahali ambapo tunastahili tukuabudu, maana tuko katika nchi ya ugeni, hatuko katika mateka. Tunaweza tukaimba wimbo huu, tunaweza tukakuita Bwana, maana upo katikati hapa, uko katikati ya sifa, uko katikati ya madhabahu hii, uko katikati ya ibada hii, uko katikati ya mama huyu, uko katikati ya baba huyu, uko katikati ya binti huyu, uko katikati ya jina lako Mungu liko katikati yetu. Na Mungu tunapokuita tunakuamini Yesu kwamba utakuwepo katikati yetu, utajibu maombi yetu, utajibu kilio chetu, utajibu matakwa yetu, wala hatutaibika, wala hatutafedheka, wala hatutakwama, wala hatutasimama, wala hatutachoka, wala maadui hawatatuonea, wala hatutagandamishwa, wala haki zetu hazitaibiwa. Kile ulichokusudia Mungu ndicho kitakachosimama. Ndipo ninaposogea kwako kwa ajili ya ushirika wetu Baba, nikisema asante, maana unatupenda. Kila kilichoko kwenye ushirika wetu, kila kinachoendelea Bwana Mungu utasimama. Nikiwaleta Bwana watumishi wako mikononi mwako Mungu katika ushirika wetu, nikiwaleta kwenye madhabahu kwa ajili ya shughuli za kiusharika, ninawaleta wafanya biashara, ninawaleta wafanya kazi, ninawaleta wakulima, ninawaleta wafanya kazi katika jina la Yesu. Ninaomba ujifunue kwao, ninaomba ujidhihirishe kwao, jidhihirishe kwenye kazi zao, jidhihirishe kwenye biashara yao, jidhihirishe kwenye vipaji vyao. Nenda mashambani, jidhihirishe huko Bwana, nenda kwenye biashara, jidhihirishe huko Yesu, ili Mungu wa mbingu na nchi, vitu vyao vikusifu, vitu vyao vikuimbie, vitu vyao vikushangilie katika jina la Yesu. Wajue yuko na Mungu aliye mtakatifu aketie juu ya sifa za taifa la Israeli katika jina la Yesu. Baba, asante, maana wewe ni Mungu utakayesimama Bwana kwa ajili ya shughuli ambazo Mungu ziko mbele yetu. Ninakusema asante, maana Mungu umetupa nafasi kwa habari ya usharika wetu, kwa tendo lililoko mbele yetu, kwa ajili ya kubariki mkuu wa jimbo. Tunaweka mama yote mikononi mwako Bwana, tunaweka mama yote kwenye madhabahu yako Yesu, ukaonekane Bwana. Anga hili tunalishika, ardhi hii tunaishika, mbingu hizi tunazishika ili zikubaliane na hilo jambo katika jina la Yesu. Heshima na utukufu ikakurudia wewe Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya uwiano, asante kwa ajili ya sharika zote ambazo Mungu zinatengeneza jimbo letu. Tunaendelea kuweka mikononi mwako, sifa ni za kwako, maana hakuna jambo litasimama, hakuna jambo litashindikana. Wewe ni Mungu utakayesimama, wewe ni Mungu utakayetenda katika jina la Yesu. Sifa ni za kwako, utukufu ni wa kwako katika jina la Yesu. Kamati zote zilizoundwa Bwana Baba naziweka mikononi mwako, naomba uwe katikati ya hizo kamati, naomba uwepo wako utembee nao, naomba jina lako Mungu likalitukuze huko Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninasema asante, wewe ni Mungu mwaminifu. Oh, tunakataa roho ya kulipiza kisasi, tunakataa kila roho itakayosimama kinyume na kazi yako katika jina la Yesu. Nikiwa dhabihu mikononi.
Sifa watumishi wote, karama ulizoweka ndani yao, vipaji ulivyoweka ndani yao.
Nikaribishe waimbaji wa msifu Mungu. Tuendelee na hizo sadaka, lakini niombe kama unakuja una sadaka yako ile kwa ajili ya ujenzi, mzee wa kanisa atasimama hapa na kalamu na karatasi, atakutiki na atakuongoza, lakini ukija unatoa hiyo shukrani yangu kwa Mungu, afu tunatoa na ya taa. Karibuni. Sadaka zetu na mioyo yetu vyote tunaviacha katika madhabahu yako. Naomba ukavikubali na utukubali na sisi ili tuweze kuitenda kazi yako hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Pokee baraka za Bwana ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake siku zote, mahali pote akupe amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tumefika na mwisho wa ibada yetu ya kwanza. Mungu abariki kuingia kwetu na kutoka kwetu.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa na